Mengi mazuri yamekuwa hayakupiti, mengi mazuri yamekuwa hayaendi kando nawe, kwa sababu umechagua chaguo lililokuwa sahihi kabisa ambalo linakujuza yale mengi ya kimichezo. Wewe ni mwanamichezo, unapenda kufuatilia masuala mbalimbali yanayohusu vitu vinavyojili katika viunga mbalimbali vya kimichezo. Yamkini unashuhudia mechi mbalimbali zinazokwenda kutokea katika viwanja tofauti tofauti vya kimichezo. Yamkini pia unaweza ukawa ni mtazamaji mzuri wa michezo mbalimbali, lakini huwezi kujua ama hujui kuhusiana na taarifa mbalimbali zinazojiri kwa undani zaidi kuhusiana na timu, wachezaji, hali kadhalika pia hata na kwa viongozi wa kimichezo. Unatamani kupata habari tofauti tofauti kuhusiana na wanamichezo mbalimbali, uongozi pamoja na timu kwa ujumla. Usiwaze na wala usifikirie sana. Rich Sports ndio chaguo lako pekee ambalo litakuweka karibu na yale yote ya kimichezo yanaendelea kuangaza katika viunga mbalimbali. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, cha muhimu cha kukusihi ni kwamba bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ili kuweza kujiunga nasi na kupata taarifa zote kemkem zinazojiri katika viunga mbalimbali vya kimichezo. Lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza hapo mara baada ya kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Ukifanya hivyo basi wewe utakuwa ni wa kwanza kabisa kupata taarifa zote zitakazowekwa katika Rich Sports. Basi wewe utakuwa ni wa kwanza kabisa kupita na taarifa hizo. Lakini kama tayari umekwisha fanya hivyo, nikupe pongezi na nikupe hongera kubwa. Cha muhimu cha kuendelea kufanya ni kuendelea kulike, kushare pamoja na kucomment ili uweze kwenda sambamba pamoja na wanamichezo wenzako. Ama kwa hakika Rich Sports tunaweka taarifa zote zenye ukweli ndani yake na wala hatunaga mbambamba. Sasa katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambayo hivi sasa ikiwa haina msemaji wala haina afisa habari mara baada ya aliyekuwa afisa habari wao Haji Sunday Manara kugongwa nyundo ya miaka miwili ya kutojihusisha na masuala yote yale yanayohusiana na soka kuanzia hapa nyumbani Tanzania hadi kadhalika hata nje ya mipaka ya Tanzania. Hivi sasa Haji Sunday Manara mara baada ya kupeleka shauri lake katika kamati ya maadili ya Tff na mara baada ya kulipitia shauri hilo, hatimaye Tff wakaja na jibu kamili kuhusiana na shauri lake ambalo aliliwasilisha katika kamati ya maadili. Na mara baada ya kuwasilisha shauri lake katika kamati ya maadili, kamati ya maadili ikakaa chini na kudiskasi juu ya hukumu ambayo alipewa Haji Sunday Manara na kuona hukumu hiyo basi waweze kumpunguzia kutoka katika milioni 20, hivi sasa akiwa tayari ameshapunguziwa faini, anatakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 10 tu pekee, huku katika kipengele cha kufungiwa miaka miwili ikiwa imebaki pale pale. Hivyo kwa miaka miwili mfululizo atakuwa nje kujishughulisha katika masuala mazima ya soka kuanzia hapa nyumbani mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa mara baada ya kupigwa full stop Haji Sunday Manara, timu ya Dar es Salaam Young Africans imekuwa haina msemaji wala afisa habari ambaye anaweza kuisemea timu hiyo na kuiwakilisha katika sehemu mbalimbali ambazo zinahitaji msemaji na afisa habari ili aweze kuiwakilisha klabu yake. Sasa mara baada ya Haji Sunday Manara kufungiwa, kukaibuka tetesi mbalimbali kuhusiana na watu tofauti tofauti ambao wanasadikika wataweza kuchukua nyadhifa hiyo ama kuweza kuchukua cheo chake hicho cha uafisa habari wa Dar es Salaam Young Africans, na akiwa kama ni msemaji wa timu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Ikazuka tetesi hapo awali kuhusiana na aliyekuwa afisa mhamasishaji wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Hapa si mwingine nikizungumzia mzee wa Wape Salam, huyu si mwingine bali ni Antonio Nugaz ambaye huyu alikuwa ni afisa mhamasishaji katika timu hiyo ya Yanga, na mara baada ya kuja kwa Haji Sunday Manara, Antonio Nugaz akaweza kuwekwa pembeni na Haji Sunday Manara akawa ndiye afisa habari na hali kadhalika pia akawa ni mmojawapo kati ya watu ambao wanahamasisha. Lakini kabla Haji Sunday Manara kutawadhwa kuwa afisa habari, alikuwa ni msemaji katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Katika kutokea sintofahamu ya hapa na pale, Yanga walikuwa na msemaji wao ambaye ni Hassan Bumbuli, na mara baada ya sintofahamu hiyo Hassan Bumbuli akaweza kuachia ngazi hiyo na hatimaye Haji Sunday Manara akawa ndiye afisa habari na ni msemaji wa klabu hiyo. Ila mara baada ya kugongwa nyundo ya miaka miwili ya kutojihusisha na masuala yote yale ya soka kuanzia hapa ndani hadi kadhalika hata nje ya mipaka ya Tanzania, hivi sasa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ikiwa inafikiria kumtafuta afisa habari mwingine ambaye pia hatakuwa ni msemaji wa klabu hiyo ya Yanga. Hali kadhalika pia wengi wameendelea kujitokeza na mengi yameendelea kutulia mashaka kwamba fulani anaweza akawa Miongoni mwa watu ambao wanaweza kuiwania nafasi hiyo, ambapo hapo awali wengi walitabiri kwamba Antonio Nugaz, mzee wa Wape Salam, angeweza kuishika nafasi hiyo ya Haji Sunday Manara, lakini hapa katikati pakaibuka tetesi mbalimbali kuhusiana na mtangazaji wa kituo cha radio cha EFM pamoja na kituo cha televisheni cha TVE, ambaye huyu ni mtangazaji wa kipindi cha michezo cha Sports HQ, yani Sports Headquarters, pamoja na kipindi cha Number 10 cha ETV, ambapo huyu si mwingine basi ni Maulid Baraka wa Kitenge, ambaye huyu pia ni balozi mwenza katika kampuni ya Bayport ambayo Haji Sunday Manara ameingia nayo ubia akiwa kama ni brand ambassador wa kampuni hiyo ambayo inatoa mikopo kwa watumishi mbalimbali wa umma. Sasa mara baada ya kuibuka kwa tetesi hizo kwa Maulid Baraka wa Kitenge kuhusishwa kuwa ndiye msemaji mpya na ni afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, zikaibuka tetesi nyingi pamoja na kila mtu akiwa anazungumza la kwake kuhusiana na ujio wa Maulid Baraka wa Kitenge. Wakati hayo yanaendelea kujiri, sintofahamu ikaendelea kutokea pia. Kama inavyofahamika, Jemedari Saidi ambaye huyu ni mtangazaji wa kipindi cha Sports HQ katika redio ya EFM, ambaye huyu haelewani kabisa na wala hana maelewano mazuri na Haji Sunday Manara, kutokana na mara kadhaa ikija mijadala kuhusiana na Hajimanara amekuwa akimponda, hivyo wawili hao wamekuwa na bifu kwa hivi sasa. Hali kadhalika hiyo ikaenda mbali zaidi ikapelekea hata mtangazaji wa kituo cha Azam TV, yani Azam Media kwa ujumla, ambaye huyu ni mchambuzi katika kipindi cha michezo. Hali kadhalika pia huyu si mwingine basi ni Ali Kamwe, ambaye huyu pia naye amehusishwa katika miongoni mwa watu ambao wanaweza kuichukua nafasi hiyo ya Haji Sunday Manara kuwa kama afisa habari, hali kadhalika pia hata kuwa ni msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Sunday Manara siku hii ya leo akaachia chapisho linalosema kwamba Young Africa inajua nani afisa habari ajaye, acheni kupigiwa debe na watu wahuni wanaoitukana kila kukicha klabu hii. Kumbukeni wakati wa uchaguzi wetu mwezi Julai nini kilitokea. Wasiwaingize chaka hao wanaharakati walioruzukiwa njaa. Tunao taratibu mahusus ambao hautegemei debe la mtu, ila pia msisahau mimi nimefungiwa kujihusisha na mpira na sijaacha kazi Yanga. Usinitusi bila sababu, cause utanikuta nimekaa pale kisha sura yako itakuwaje sasa? Pia akaongezea kwa kusema kwamba Limbulunga kapige debe kwenye midawa ya uasherati. Umtakaye akija Yanga njoo uninyonge bata wa hedi. Hapa akiwa kama vile ameachia dongo kwa wale ambao wanaendelea kupiga upatu kwa watu mbalimbali ambao inasadikika kuwa wanakwenda kuichukua nafasi hiyo ya Haji Sunday Manara. Sasa Haji Sunday Manara kwa upande wake yeye amesema kwamba hatishwi na wala hababaishwi na wale ambao wanasema fulani atachukua nafasi yake katika klabu ya Yanga, fulani atachukua nafasi yake katika klabu hiyo ya Yanga naye atabaki hana kibarua. Ndipo akatoa mfano kwa vilabu vikubwa hapa duniani kama vile Real Madrid pamoja na FC Barcelona, akisema kwamba wasemaji wao wako wapi? Mbona timu hizi hatusikii hata kuhusiana na wasemaji wake? Kwa hivyo ameendelea kujipa imani kwamba Yanga bado ina imani naye na yeye bado ana imani na Dar es Salaam Young Africans. Lakini yote kwa yote, Yanga watakwenda kuamua kuhusiana na swala hilo. Je, wataistahimili kwa miaka yote miwili wasiwe na msemaji pamoja na afisa habari ambaye atawakilisha Dar es Salaam Young Africans na kuisemea klabu hiyo, ama la watatafuta msemaji mwingine? Mimi naye hatujui, lakini nikusihi tu endelea kusalia na Rich Sports tukufahamishe yale mengi ya kimichezo yanaendelea kuangaza katika viunga mbalimbali. Cha msingi, kama ni kwanza unajiunga nasi, bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bofya alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zote mpya ziingie kunako simu yako pindi zitakapowekwa katika Rich Sports. Lakini pia vile vile usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment. Ukifanya hivyo utakuwa ni mmojawapo kati ya wanafamilia wakubwa kabisa wa Rich Sports. Ama kwa hakika Rich Sports tunakuweka karibu na michezo. Mimi ni Abdulrazak Omari, nifuate Instagram kama Abdulrazak_26.